Baby, leo mambo yamebuma. Leo ni dume, tena dume la kondoo.
Kivipi?
Bingo zote leo nimefanya, hata shilingi 10 leo sijarudi nayo.
Sisi tunafanyaje?
Ni wanawake mna plani, ni wanawake mna mbinu mbinu.
Ehe, nimekumbuka.
Ndio, jamani.
Kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Mcharo.
Mzee Msharo.
Msharo.
Ndio Mzee Msharo.
Ananitongoza, ananifuatilia tarehe mwaka.
Hapo hapo anafanya nini?
Ananitongoza, ananifuatilia yani sio mwaka ngapi huu?
Hiyo dili, niacheni hiyo dili.
Nini?
Ah, twende nipeleke. Hiyo dili. Anakaa.
Mbona kule juu anakaa.
Anakaa. Twende. Mama yushanipa dili, twende. Hey! Come on! Kuja mzee, kuja. Kamanda akisema kuja, njoo haraka.
Mbona kama una mabomu, una tatizo gani wewe?
Njoo hapa. Sitaki kuongea sana. Una kesi ya jinai.
Kwanza hujagonga hodi, kesi gani?
Nigonge. Afande wagonge hodi. Kwa nini umemtia mimba huyu mtoto?
Hebu
Kwa nini umemtia huyu mtoto mimba? Unanukia jela.
yuko wapi?
Unanukia jela prison.
Ngoja afande, subiri kwanza. Kwanza umenikatisha usingizi wangu. Yuko wapi huyo mtoto? Yuko wapi? Yuko wapi? Huyu mzee aonani?
Nini hicho? Umeona amevimba? Kwa nini umemvimbisha? Kwa nini umemvimbisha mtoto huyu wakati anasoma? Yuko darasa gani huyo? Anatakiwa kufanya mtihani wa moko wa kujipima kuingia darasa la 5.
Hebu tujadili. Ngoja tujadili. Nimemvimbisha nini mapulizo au?
Tumbo.
Na nini mimi na gesi?
Hujui. Ndio. Wewe ufanya hujui eh? Mzee unaendelea.
Wewe. Hebu subiri. Afande Chumvini nakujua unajua. Mpaka unanitia aibu kwa majirani vile hivyo unajiona mjanja sana.
Ah, ndio shaka.
Kwa nini tukujua wewe bwege? Mimi ni mwanajeshi mstaafu, hauna kutia vichwa. Tulia. Tulia. Unanichukulia nje.
Tulia.
Unanichukulia nje.
Nakuja.
Unanichukulia nje.
Samahani. Basi mzee Msharo.
Huyu mke wako namjua bwana.
Sawa. Sawa, mzee wa njaa.
Njaa ume njaa. Mimi tangu cha zamani ndani nimekosa kitu.
Basi.
Wewe dogo njoo. Njoo tulia dogo, tulia. Kwa ukakana mke wako wewe mkajadili kwamba mnakuja kuniingiza mkenge ndio mcharo muuni wa zamani. Si ndio? Tulia, mimi mstaafu au nikuonyeshe unipigie saluti nikuonyeshe. Tulia sasa, tulia. Nitakuripoti kwamba wewe kwanza ni mgambo. Kwa nini umevaa kaki?
Mzee Msharo, usipige kelele, unanizalisha. Nimekula na njaa mzee wangu. Usipige kelele kabisa. Nakuachia mtoto, nakuachia mtoto. Kama mazingira yanakupoza.
Nikupoza nini?
Tulia basi.
Hatuelewane. Kama unataka mzigo ubaki huu na kupoza.
Ndio.
Freshi, uko tayari?
Kama kawaida. Hakuna shida.
Hela yangu mimi ya chumvi nyingi ujue na mimi. Nasema ukinigusishe nitawahi haraka haraka haraka. Vitu kabla hatujashuka mteja. Atulia kwanza.
Ah, muda nachelewa. Na mambo mengi ya kufanya kiserikali.
Kweli unanitia majaribuni tu.
Ah, si au nondoke.
Njoo, njoo, njoo. Kwa Mungu bwana ananitoa eti Mungu shetani. Kwa hiyo shingapi? Wekeni parefu we. Mfanye huku nne.
Oh.
Basi subiri. Hebu zunguruka. Bana basi naongeza watano buku nne jelo.
Oh, tatu.
Basi njoo bwana wewe. Ndio chumvini nini na unakatisha milaa. Huyu mtoto nimemtongoza miaka mingi sana. Najua ni mkeo nimemtongoza. Miaka mingi sana na unabana mno.
Au sio?
Wewe una akili ndio maana unaniletea una akili. Sawa? Fandega nakutia teni. Nakutia ngapi?
Wewe nitie teni, Wewe nitie teni, hiyo inatosha.
Umeona nampa mume wako wewe shahidi eh? Au unanilembulia? Nijibu shahidi.
Namna.
Asubiri. Zinakuwaga mbili mbili hizi.
Kwa hiyo nakuachia mzigo au sio?
Hamna noma.
Au sio? Mama. Achukua na ondoka nayo. Wewe bwege ni.
Nini sasa?
Hiyo.
Wewe! Leta fomu yangu sasa. Wafanye zambi nyingi.
Huyu mtoto ananichezea mimi. Wewe, hapana.